Tunaomba mpishe eneo hili liwe wazi. Tunaomba mpishe eneo hili, sio eneo la kanisa, mtafute eneo lingine, hilo sio eneo la kanisa.
Ya kuabudu tunaweza kufanya hivyo kwa sababu watu wengi hawana pa kuabudu, wameona waje hapa kuabudu, na ndio maana kwa sababu pale pamezingirwa, wamesogea huku mbali ili waweze kufanya ibada.
Waambie watu wako wanyamaze, kama viongozi mje hapa, waambie wanyamaze.
Sawa. Hebu nyamaze. Nyamaza, nyamaza tuongee. Nyamaza tuongee.
Tulia!
Nyamaza tuongee.
Tulia huko.
Kwa hiyo afande, tumeamua kuabudu hapa. Tumeabudu hapa sababu asiwezi kupanda mpaka taratibu wewe. Tumeamua kuabudu hapa kwa sababu pale kama unavyoona pamezuiliwa, kwa hiyo shughuli za huduma hazipo. Na watu, hii ni wiki ya pili hawajaweza kupata nafasi ya kuabudu na hakuna mahali popote pa kuabudu. Sasa kwa sababu ya kuepusha fujo tukaona tusogee, na kwa sababu wengine wengi walikuwa na taarifa hii, kwa hiyo wamekuja, tukaona kuliko kuwarudisha nyumbani, basi tufanye ibada fupi hapa, afu baadaye tuweze kuendelea na shughuli zetu.
Sasa ibada isipokwisha muondoke.
Ndio tulikuwa tunaimba,
Tunaomba muondoke kwa sababu eneo hili ni eneo sio eneo la kanisa.
tumemaliza kutoa sadaka na tunaanza kumalizia.
Basi malizeni muondoke. Tunaomba muondoke.
Tunamaliza afande kwa na hakuna fujo inatokea hapa.
Tunaomba sasa muondoke.
Sawa. Tunamaliza tuondoka.
Tunaomba muondoke. Basi muondoke.
Afande, afande.
Mmetosha, muondoke. Hatuhitaji kutumia nguvu. Najua mnajua nini kinaendelea, naomba muondoke. Basi waombe watu wako muondoke.
Tunataka ujumbe sisi.
Tumefanya kwa wema, tumekuja hapa.
Basi waambie haya, kwa wema waambie.
Hakuna mtu
Waambie sasa kwa
Kamanda,
atakayeuliza, kwa ibada.
wema.
kamanda, kamanda. Sisi tunachotaka sisi.
Naongea na sio naongea na huyu.
Tunachoomba sisi.
Naongea na huyu mzee. Kwa wema waambie waondoke.
Kwa hiyo tunamalizia tunaondoka sasa.
Waambie kwa wema waondoke.
Tunawaaga sasa.
Afande, mbona sisi hatufanyi fujo? Na mbona sisi ni watiifu?
Sisi hatuna fujo, hatujaua mtu, hatujamuibia mtu.
Afande, sisi tulikuwa tumekusanyika kule
Sawa? Wizara husika inakana kwamba haihusiki na masuala haya. Sawa?
mbona hakuna nani yoyote?
Wizara husika inakana kuhusu masuala haya. Sawa? Tumekwenda mahakamani. Sawa? Wizara inasema barua hii haitambui. Zuio hili ni la nani? Sawa? Zuio hili ni la nani? Sawa? Sisi tunachoomba kwa serikali, sawa? Tunachoomba kwa serikali sisi. Msikizeni. Natuma ujumbe huu kwa Tanzania. Sawa? Wakristo wenzetu, mnapoona sisi tunaanza wa kupata sauti, nasikia brother, tulia. Ni muda wa kupata sauti. Tangu tumepata uhuru wa Tanzania, sijawahi kuona jambo kama hili. Nyumba ya ibada, kosa la imamu, huwezi kufunga msikiti. Sawa? Kama matatizo na mchungaji mmoja, serikali wao ndio wa dini na mchungaji mmoja. Nyumba za ibada zote nchi yetu zifunguliwe. Sawa? Tunakokwenda kwa serikali, tunakwenda pia tuna haki ya kuabudu mabomu. Sawa? Lakini hapa hatutoki, hatutoki sisi. Hapa si hatutoki. Sawa? Hatutoki.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.